Mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi asema iwapo watapata ridhaa ya kuongoza watajielekeza kwenye ujenzi wa kiwanda cha ngozi na kiwanda cha kuchenjua madini kilichopo mkoani Shinyanga. Na kunako habari za michezo asubuhi ya leo, mashabiki wa soka mkoani Mbeya waitakia ushindi Taifa Stars kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia ambapo Stars itamenyana na Congo Brazzaville Ijumaa ya Septemba 9 mwaka huu. Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Ni nyakati nyingine ambazo tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kutazama habari mbalimbali ambazo tumezipa nafasi kubwa asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, nitakuwa hapa kuongoza jahazi hili. Tutafahamu kwenda kutazama habari za kinyumbani, bila kusahau pia kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Lakini pia tunao magazeti ambayo yametufikia mezani asubuhi ya leo, tutaenda kutazama kwa zile ambazo zimekolezwa kwa wino mweusi. Karibu sana, lakini kuarifu kwamba matangazo haya pia una nafasi ya kuwafuatilia kupitia YouTube channel yetu pale kama @Channel10 Tanzania, ili hali pia tuandikie arafa zako ama jumbe zako fupi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama @Channel10 Tanzania, ili hali kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X zamani Twitter kama @Channel10 Tanzania. Wa kwangu niandikie pale kwenye Juma Moisa. Karibu tuanze kutazama. Mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema endapo atapata ridhaa ya kuendelea kuongoza mkoa wa Shinyanga watajielekeza zaidi katika kuwekeza kwenye kiwanda cha ngozi na kiwanda cha kuchenjua madini. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Nchimbi amesema hayo katika kampeni za kusaka kura za Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu zilizofanyika katika jimbo la Shinyanga mjini mkoani Shinyanga, ambapo amesema lengo la kujenga viwanda hivyo ni kukuza uchumi wa mkoa huo.
Lakini pia tumeamua tutaimarisha mazingira ya viwanda, mazingira bora ya uwekezaji katika viwanda. Na kwa eneo la Shinyanga tumesema tutajielekeza katika kuona uwezekano wa kiwanda cha ngozi, lakini vile vile kiwanda cha kuchenjua madini. Tunaamini tukiwa na viwanda vya namna hiyo, ufugaji lakini pia uchimbaji na madini utaongeza tija, lakini pia utamkomboa mwana Shinyanga kutoka katika umaskini. Tunaendelea kuiombea CCM kwa sababu ya historia yake. Tunaiombea CCM kwa sababu ya mfumo wake. Chama bora cha siasa kinapimwa kwanza na muundo wa chama chenyewe. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho muundo wake unaanzia taifa mpaka kwenye shina.
Dr. Nchimbi amesema dhamira ya CCM ni kuimarisha demokrasia na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari nchini.
Chama chetu kimedhamiria kama ambavyo kimeimarisha demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunataka demokrasia pia iendelee kuimarika na kushamiri katika nchi nzima. Tunataka kila Mtanzania asikie, aone na atambue kwamba ana uhuru wa kufanya siasa na shughuli zingine za kijamii kwa uhuru kamili, bila kujitisho, bila hofu, bila mashaka. Lakini tumedhamiria pia katika kuimarisha demokrasia kusimamia uhuru wa vyombo vya habari uendelee kushamiri na kuneemeka, ili watu wetu wawe na fursa ya kupata elimu, lakini wawe pia na fursa ya kupata mawazo mbalimbali kutoka kwenye jamii nyingine kupitia kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni dhamira ya chama chetu katika miaka 5 inayokuja.
195 tunatarajia kuzipata kuongeza mtandao wa maji kwenye jimbo letu la Shinyanga, kupeleka katika kila maeneo na tumeshapeleka katika kila kata. Jambo lilobaki ni kutengeneza utaratibu wa uunganishaji, lakini pia kujenga ofisi za makao makuu ya SHUWASA pale ambapo itajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 195 katika mwaka wa fedha unaokuja. Kwenye sekta ya umeme tuna miradi 18, Mheshimiwa Makamu, tayari ambayo yote hii Mheshimiwa Rais ameshaweka fedha na tumekamilisha. Yote uliyoyazungumza haya ni kweli, Wanashinyanga wanajua, kila mtu anajua kwamba hapa ambaye ametuokoa katika miaka hii, Simiyu imekimbia imekuwa mkoa, Kahama imekuwa manispaa. Leo sisi Shinyanga tunataka kwenda jiji.
Alipoingia madarakani alikuta kuna miradi 17 ya kimkakati. Alikuta mtangulizi wake anashughulika na daraja la Busisi maarufu kama daraja la Magufuli, amelimaliza. Alikuta mtangulizi wake anashughulika na crisis ya umeme kule bwawa la Nyerere, lilikuwa limeanzwa na mtangulizi wake akalimaliza. Akakuta mtangulizi wake alikuwa anajenga SGR, inafanya kazi sasa mpaka Dodoma na bado itafika mpaka Mwanza. Na ndio maana alisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Beatrice Eric, Channel 10.
Naam, asante sana Beatrice Eric. Kwingineko ni kwamba wagombea uwakilishi wa majimbo mbalimbali ya uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi sema wana dhima kubwa ya kuwatumikia wananchi bila ya kujali dini, rangi, kabila wala kuzingatia itikadi ya chama cha mtu, bali kuwatumikia wananchi kwa usawa na misingi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu ya uwakilishi wa jimbo la Tungusi, Mohamed Saidi amesema kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kinahamasisha umoja na mshikamano, atahakikisha anawaletea maendeleo wananchi bila kujali tofauti zao.
Najua wakati wa kampeni bado, kwa hiyo huko mbele nitazidi kuzungumza zaidi, kuweza kuongea katika mikutano ya hadhara katika yale ambayo tutaweza kuwasaidia au kuweza kuyafanya kwa ajili ya wananchi wetu. Niahidi tu kitu kimoja kwamba kama alivyoongea mgombea wetu nafasi ya urais, amesema kwamba tutafanya kampeni za kistaarabu, na mimi nachukua nafasi hii pia kuahidi wana CCM wenzangu kwamba kampeni zetu zitakuwa za kistaarabu na pia za aina yake. Lakini pia tutafanya kampeni za kwenda nyumba kwa nyumba kuwasikiliza wananchi, na nitakuwa nazunguka mimi pamoja na madiwani na mbunge.
Kwa upande wake, mgombea uwakilishi wa jimbo la Chumbuni Makame Mohamed Sufiani amesema kazi walionayo sasa ni kuunganisha wananchi katika maendeleo na kuomba kura kwa ajili ya wagombea wa CCM.
Kwa sababu sasa kura zimetosha, wote ni wanachama wangu, wote ni watu wangu. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutaongoza pamoja bila ya kubaguana, tukiwa tuko katika jimbo la Chumbuni.
Tushike bendera ndani ya jimbo letu la Chumbuni kukipeperusha na kuhakikisha tunaisimamia CCM na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu la Chumbuni.
Mgombea wakilishi jimbo la Mpendae Shabani Ali Othman akisindikizwa na makundi mbalimbali ya wana CCM ameyataka makundi hayo kuungana pamoja na kuhakikisha CCM inaendelea kubaki madarakani.
Nimekuwa mwakilishi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Imani yangu ni kwamba wameridhika na utendaji wangu, ndio imepelekea pia wao kuwa na imani na mimi kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo nawaahidi tu kwamba nitaendelea kuyafanya yale ambayo nimekuwa nikiyafanya kawaida, lakini Mungu anipe uwezo na nguvu za kuzidisha mara mbili au tatu zaidi ya yale nilikuwa nafanya mwanzo.
Naye mgombea wakilishi wa jimbo la Fuoni amesema kazi kubwa ya ilani imefanywa jimboni humo, lakini anasema ndani ya siku 100 atalibadilisha jimbo hilo kimaendeleo.
Ni siku 100 ambazo zinakwenda kuangalia zaidi ya mambo makuu matatu. Inakwenda kuangalia swala zima la miundombinu, inakwenda kuangalia swala zima la ajira, lakini inakwenda kuangalia swala zima la elimu. Haya yote tutakwenda kuangalia katika kiwango cha miezi cha siku 100 kuhakikisha jimbo la Fuoni linaonyesha basi dira ya kuhakikisha inaendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi na spidi na kasi walizokuwa nazo viongozi wetu wakuu wawili.
Wawakilishi hao wakielekea kwenye ofisi za tume ya uchaguzi za wilaya walisindikizwa na makundi mbalimbali ya hamasa ya vijana, wananchi na wapenda maendeleo. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante mwanahabari wetu Juma Kasim kutoka visiwani Zanzibar. Nikuombe radhi kwa mchanganyiko wa picha ya wagombea ambao kampeni za uchaguzi, ambapo chama cha kijamii cha CCK kimezindua kampeni zake za urais wa amani katika viwanja vya Bahari jijini Dar es Salaam, kikielekeza kuwa ridhaa ya damu ambayo chama hicho kimedai kuwa imekuwa ikiwaathiri sana wanawake kisaikolojia. Tupate taarifa zaidi.
Mgombea urais kupitia chama hicho David Daudi Mwaijolele akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya chama hicho amesema kwa kipindi kirefu wanawake wa Tanzania wamekuwa wakiteseka na mikopo ya kausha damu ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiwaletea changamoto mbalimbali ikiwemo umasikini.
Najua wakina mama vikoba, wakina mama hivyo vikundi vyenu mkitoka hapa mnasubiriwa jioni, watu wako mlangoni na wengine hamtalala na waume zenu, na ndoa zimevunjika kwa sababu ya mikopo. Una mikopo mitatu saba mpaka umehama nyumba unalala nje. CCK ndio dawa yako, itabadilisha maisha yako. Hautaishi hivyo kama ulivyokuwa kwanza, hautaishi hivyo na kuahidi. Ukichagua CCK utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako.
Aidha, mgombea huyo akagusia sekta ya afya na kuahidi kufanya mabadiliko makubwa kwa kuwapatia wananchi huduma za afya bure pindi chama chake kitakapopata ridhaa ya kuingia Ikulu.
Na tutashusha gharama zote za matibabu toka kuandikisha vidonge, kumwona daktari. Tutagharamia serikali ya CCK kwa sababu tunao uwezo wa kuhudumia jamii ya Kitanzania kupitia resources ambazo tumepewa na Mungu. Tanzanite peke yake tuna Mchuchuma, tunaanza kuchimba, tuna mafuta chini, tuna gesi, tuna milima, tuna mabwawa, tuna milima, tuna ardhi, tuna uvuvi, tuna vitu vingi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Hatupasi kuitwa Watanzania nchi ya kimasikini, ni nchi ya kitajiri. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wakati huu muhakikishe mnaponitazama, unamwomba Mungu usitetemeke. Niko mahali hapa rais wako mtarajia tiki kwa rais mtarajiwa David Daudi Mwaijojele.
Kwa hiyo mkinichagua mimi nitamaliza kero za wananchi, hata wamama wajane jamani wanapata tabu. Kwa hiyo inabidi mimi nidili na wanawake wajane, watoto.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman. Mchaka mchaka huo kuelekea uchaguzi. Kwingineko ni kwamba makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhubiri amani, utulivu na mshikamano uliopo nchini kwa nyakati zote, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tuungane na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari vya Tanzania bara na Zanzibar waliofika ofisini kwake Vuga kwa mazungumzo.
Zanzibar itaendelea kuwa salama sana. Kabla ya uchaguzi tuko salama, wakati wa uchaguzi tutakuwa salama, na hapa tutamaliza uchaguzi tutakuwa salama.
Amesema serikali ya awamu ya 8 imefanya mambo mengi ya kimaendeleo katika sekta za kimkakati na sekta nyingine mbalimbali ikiwemo ujenzi wa skuli za ghorofa, madarasa na miundombinu ya elimu, jambo lililoondosha changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi tumeamua kufanya kwa maslahi ya nchi yetu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo kusema la kweli tumeviangalia. Mapato ya serikali yameongezeka kutokana na mambo mbalimbali, suala la mifumo, suala la ufuatiliaji, suala la kuziba mianya ya upotevu wa fedha. Kwa kweli tumeliimarisha vizuri.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Bwana Deodatus Balile ameshukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuyatekeleza maagizo yaliyoainishwa katika ilani ya CCM ya mwaka 2025 ambayo walianadi na kuyaahidi kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kwa kweli si siri wala hatufichi kwamba tuliyashuhudia mpaka tulimuuliza kwamba Mheshimiwa Rais, sasa kama umefanya hayo yote unaogombea kufanya nini tena? Akasema yapo ambaye hajakamilika na ningependa yakamilike. Na kwa kweli ameeleza kwamba itakuja na train ya umeme hapa, itajengwa kuelekea Bububu. Ni mengi.
Nimetembea kwenye hii miradi, nimeona namna ambavyo miradi inagusa wanawake, inagusa watoto wa kike. Kwa sababu tukizungumzia shule, tumekwenda kwenye shule, nimepata bahati ya kuzungumza na mabinti, wana furaha na wanasema mazingira ni rafiki. Nchi zetu za Afrika wanawake wanafariki kwenye uzazi kwa wingi na watoto wachanga.
Filipina Ndwata, Channel 10.
Naam, asante sana Filipina Ndwata kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imetoa taarifa kwa taasisi za elimu na wadau wa elimu ya juu ndani na nje ya Tanzania kuwa awamu ya kwanza ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2025-2026 umekamilika na majina ya waliodahiliwa yatatangazwa na vyuo husika. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Charles Kihampa, ambapo amevitaka vyuo vikuu vyote kutangaza majina ya wale ambao wamepata na wale waliokosa ili waweze kuomba upya.
Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa vyuo vya elimu ya juu vile 88 viachilie sasa majina Ya wale ambao wamepata na wale ambao wamekosa, ili waombaji sasa waweze kuona matokeo ya maombi yao ya udahili katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo walivichagua. Ndugu waandishi wa habari, hiyo ni kwa upande sasa wa kukamilika kwa awamu ya kwanza ya udahili kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Kukamilika kwa awamu ya kwanza, sasa tunakwenda kufungua awamu ya pili ya maombi. Awamu ya pili ya maombi ya udahili kwa vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania. Awamu ya pili inaanza leo, inaanza rasmi leo tarehe 3 mwezi wa 9 na itakamilika tarehe 21 mwezi wa 9 2025.
Hata hivyo, amefafanua kuhusu wanafunzi ambao wamepata programu zaidi ya moja na ambazo hawakuzichagua, na hapa anatoa maelekezo kwa waombaji hao.
Nini kinatakiwa kufanya? Waombaji hawa wanatakiwa sasa kujithibitisha katika chuo kimoja. Anaweza kuwa amepata program mbili vyuo viwili tofauti, anaweza kuwa amepata program 3, 4, 5 katika vyuo tofauti. Sasa kupitia nambari ya simu ambayo aliisajili wakati wa kuomba udahili na kupitia akaunti ya barua pepe ambayo alikuwa ameisajili, atapokea ujumbe mfupi. Atapokea ujumbe mfupi wenye nambari ambazo huu ujumbe sasa ataingia katika akaunti ya chuo anachokipenda zaidi. Kwenye program anayoipenda zaidi atakwenda kutumbukiza ule ujumbe akiwa ana confirm. Akiconfirm ataondoka katika zile nafasi zingine, kwa hiyo atakuwa ameshafanya confirmation kwenye chuo na program ile aliyokuwa ameipenda.
Mimi ni Yakini Mwakatobe wa Channel 10.
Asante sana Yakini Mwakatobe kwa taarifa hiyo. Tukatazame taarifa nyingineyo ambayo iko hapa. Inaeleza kuwa mkoa wa Kagera umezindua rasmi zoezi la kuhamisha tembo kutoka bonde la Kitengule kwenda katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ili kuwanusuru wananchi wa vijiji vya wilaya tatu zinazopatikana katika bonde hilo kuondokana na madhara na uharibifu wa wanyama hao ambao wamekuwa wakiharibu mazao ya watu pamoja na makazi yao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jacques Joakim kutoka mkoani Kagera.
Zindua zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa akiwa katika eneo la kiwanda cha Kagera Sukari kilichopo wilayani Misenyi mkoani Kagera amesema kuwa serikali imeandaa mpango maalum wa kuondoa wanyama hao na kuwarudisha katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, na kusema kuwa umefika wakati wa kutoendelea kuwa na hofu juu ya madhara yanayotokana na wanyama hao aina ya tembo kuvamia makazi ya watu na kuhatarisha maisha ya binadamu.
Ndugu zangu, tunakwenda kuwafukuza tembo. Natamani kuona habari hii inafikia kila mwananchi wa Kagera, kwa sababu imekuwa ni kero ya muda mrefu. Wana hasira, wanalalamika, wanazo lawama nyingi kwetu. Sasa tunawathibitishia hawatasumbuliwa tena na tembo.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi amesema kuwa tembo wengi walikuwepo katika bonde la Kitengule kwa zaidi ya miaka 20 na wamekuwa wakizaliana kwa kasi hadi sasa wamefikia zaidi ya tembo 500, na kusema kuwa tembo hao wamekuwa wakisababisha madhara makubwa kwa wananchi wa wilaya Misenyi, Karagwe na Kyerwa.
Na sasa hivi tembo hawa ambao walikuwa wamekuja tu kama mapito wameamua kulowea katika eneo hili. Kwao ni tembo walowezi. Kwa historia tuliyopata kwa wananchi, wana takribani miaka 18 katika eneo hili. Kwa kazi yetu tumeipanga kuifanya kwa sababu ni lazima hawa tembo waondoke ili kupata usalama.
Katika kijiji changu ambacho kinapatikana kata ya Businde ni kijiji mojawapo ambacho kimeathirika sana na tembo, ambacho kweli baadhi ya wananchi wamepoteza maisha, lakini baadhi ya vitongoji kwenye kijiji changu vimeweza kufutika.
Kutoka wilayani Misenyi mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Tabora ambapo isiyo na riba ya shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni kwa vikundi 8 vya wanawake utekelezaji wa takia la kuhakikisha halmashauri inatenga 10% ya mapato yake ya wanawake, vijana na wenye. Taarifa yake inafafanua zaidi.
Ni hafla ya utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali hapa Manispaa ya Tabora, ambapo zaidi ya shilingi milioni 187 zimetolewa kwa vikundi vya wanawake na vijana.
Vikundi vya wanawake vinne ambavyo kiasi cha mkopo utavikabidhi leo ni milioni 45, lakini kwa vikundi vya vijana vinne utavikabidhi kiasi cha fedha milioni 142,543.
Hafla hii pia imeenda sambamba na utoaji wa pikipiki 6 kwa ajili ya maafisa maendeleo ya jamii katika kata zilizo pembezoni mwa Manispaa ya Tabora ili kurahisisha zoezi la ufuatiliaji wa mikopo hii.
Dr. John Pima ni mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa ya Tabora.
Tukafanya biashara ambazo tumeomba kwenda kufanya, miradi ambayo tumeiomba, na muda wa kufika wa kurejesha ukifika, basi waweze kurejesha kwa wakati, ili watu wengine pia waweze kuchukua mikopo hiyo. Lakini kwa upande wa utendaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kwamba mazingira ya utendaji kazi yatakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna huduma hiyo ya usafiri ambao wananchi sasa watafikiwa vizuri zaidi kuliko ambavyo ilikuwa awali.
Akikabidhi hundi kwa vikundi hivyo vya wanawake na vijana, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela, pamoja na kupongeza hatua hii, akatoa rai kwa maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha wanatoa elimu zaidi kwa watu wenye ulemavu ili nao waweze kunufaika na fursa hii ya mikopo inayotolewa na serikali.
Katika vikundi ambavyo vimepewa leo hatujaona kikundi cha watu wenye ulemavu. Sasa sijajua ni kwamba hawakuomba ama changamoto ni kitu gani, lakini mikopo hii inapaswa kutolewa kwenye makundi yote matatu. Kwa hivyo sasa niwaelekeze katika awamu nyingine tuhakikishe basi tunawajengea uwezo watu wenye ulemavu pia, ili tunapotoa katika awamu nyingine basi na wenyewe waweze kuwepo, ili tuhakikishe makundi yote tunayafikia. Inawezekana tumewafikia katika awamu zilizopita, lakini ni vizuri basi kwenye kila awamu tunaweza kuyafikia makundi yote kama ambavyo imekusudiwa.
Kwanza najisikia furaha sana kwa kupata kijana mdogo kama mimi kupata bajaji. Tunahakikisha pesa tulipo hizi bajaji zitarejesha pesa na tutalipa deni kabla ya muda kuisha.
Kutoka hapa Manispaa ya Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Habari Pendo Salu kutoka mkoani Tabora. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameweka mikakati ya kudhibiti na kupunguza magonjwa yasiyoambukiza ili yasiendelee kuathiri jamii na kupunguza nguvu kazi ya taifa. Tupate taarifa zaidi.
Hayo wameyasema wakati wa kikao kazi cha kujadili mikakati thabiti ya kuondoa ama kupunguza kuenea kwa magonjwa hayo, ikiwa ni kuelekea mkutano wa kimataifa wa masuala ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza duniani unaotarajiwa kufanyika mwezi huu jijini New York nchini Marekani. Viongozi hao wamesema hali kwa sasa ni mbaya duniani kote kutokana na kuongezeka kwa magonjwa hayo, hivyo ipo haja ya kujitathmini kwa kiasi gani wataweza kufikia malengo waliojiwekea hadi kufikia 2030, kwa namna gani wataweza kuzuia pamoja na upatikanaji wa huduma katika ngazi.
Tunapokuwa tunakutana hivi, tunashirikiana kuweza kufikiria ni namna gani tunaweza tukasaidia kwenye kwanza kuzuia magonjwa haya ili jamii iweze kuyaelewa vizuri na kuweza kuyazuia, lakini pia kuweza kuwatambua wale ambao wameathirika mapema.
Lakini malengo makubwa matatu, moja ni kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukiza, kwa kuhakikisha kwamba tunazuia, tunadhibiti na tunatibu wale ambao wanaugua. Kwa hiyo tunajifanyia tathmini kuona safari yetu tumeendaje mpaka hapa leo tulipo.
Naye katibu mkuu wa taasisi binafsi ya magonjwa yasiyoambukiza TANCDA Profesa Kaushik Ramaiya amesema sekta binafsi zina nafasi kubwa katika kuisaidia serikali kufanikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi katika jamii ili kupunguza magonjwa hayo hapa nchini.
Tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Afya kwenye programs mbalimbali. Tumeweza kufanya kazi na Wizara ya Afya, hiyo idara ya ugonjwa isiyoambukiza. Tumeweza kuweka kliniki za ugonjwa isiyoambukiza kwenye hospitali zote za mikoa 27, district hospitali za wilaya 184.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Asante sana Fatuma Hassan. Kama kwanza unaungana nasi, hii ni Asubuhi Njema na hii ni habari. Mimi naitwa Juma Mohamed. Kwa sasa tukapata nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani asubuhi ya leo, ambapo mashabiki wa soka mkoani Mbeya wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia, ambapo timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars watakwenda kumenyana na timu ya taifa ya Congo Brazzaville Ijumaa ya Septemba 9 mwaka huu majira ya saa 1.
Akizungumza na Channel 10 na Channel 10 Plus.
Wanasoka hao wamesema kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia wataenda kupata ushindi mnono, huku wakimwomba mwalimu kuwapumzisha wachezaji ambao wametoka kwenye michuano ya CHAN na kuwapa nafasi wachezaji wengine.
Mwalimu siku zote ndo anaelewa kwamba mtu fulani nikimweka sehemu fulani atafanya vizuri. Kwa sisi tunamtegemea mwalimu, na sisi kama mashabiki tunaombea timu yetu iweze kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza, ndio mategemezi yetu makuu.
Asiangalie labda kama kuna viongozi akamwambia mchezaji wangu mchukue mpeleke kule, yeye mwenyewe ajitafsiri kwa kwamba nataka mchezaji gani ambaye anatakiwa aje cheze timu fulani. Huyo Morocco mimi nacho namsihi kama Morocco atulie mwenyewe, achague wachezaji nao wataka, sio ambiwe na mtu kwamba mchezaji fulani ndo akacheze kwenye timu ya taifa.
Mpa nafasi achague wachezaji wa kuwatumia kwenye timu yetu. Kwa maana hiyo tunaamini yeye ndo anaona mchezaji gani anafaa, mchezaji gani anaweza kufanya chochote yeye anachohitaji kwenye timu yake. Kwa hiyo kwa sisi naamini tunachotakiwa kufanya ni kumsupport tu mwalimu.
Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha hajawaita ambao wangeweza kufanya vizuri, ila kuna baadhi ya wachezaji amewaita saizi na nili wametoka chani, wamechoka. Kuna wachezaji ambao hawakuwaita, nafikiri angeweza kuwaita wale wachezaji wangeweza kutusaidia, tungefanya vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante sana kocha mtaalamu Epimachus Apolinari kwa kutuhadithi habari za michezo na burudani asubuhi ya leo. Na ndio tamati ya habari kwa asubuhi hii. Mimi naitwa Juma Mohamed. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tukija kutazama kunani kunako vichwa mbalimbali vya magazeti lukuki yaliyonifikia mezani asubuhi ya leo.